Kwa majina ni najiita Eric Trump Jr., the African American Dream. Leo hii wa Kenya, mandugu zangu, kila yeyote ambaye ananisikiza, kuna ule mjadala ambao waendelea, na ndio mimi leo nimesema nipate hii nafasi ya kuongea na nyinyi mnisikize, na pia muweze kujua ile kitu ambayo kama hamujui muweze kujua. Jambo la kuangazia haswa mambo ya levy, ile ya tax ile wanakata 30%, 3%, 3%. Nasema hivi, mimi sijaajiriwa na serikali. Mimi ni mtu nafanya shughuli zangu tu za kawaida. Lakini jambo mimi naliona kwa saa hii mimi ambalo nimejaribu kufuatilia sana. Mimi nikifuatilia naona kuna mahali nafaa nipate ka ukweli, lakini ukweli sasa kulingana na mimi mwenyewe vile nauona haukuji ina akili ya we. Mpaka nashindwa vipi? Nyinyi nataka mnisikize na niweze kupata maoni yenu baadaye, kwa sababu ile percentage ile ambayo inasemekana kwamba ule mtu ambaye anafanya kazi kwa serikali atajengiwa nyumba ile wakati atakapo retire ataenda kuishi katika ile nyumba. Mimi najiuliza hivi, hii Wakenya wote wenye tuko hii Nairobi tuseme 45 million, na wale watu ambao wameajiriwa kwa saa hii, hawa watu ukiangalia inamaanisha maybe sijui kama hizo nyumba hizo unit watakuwa wakijenga, kwa sababu percentage Nairobi population roughly we can be around 2 or 3 million. Na iwapo Nairobi peke yake zile nyumba zenye ziko sasa, wakiongeza hizo nyumba zingine sasa, kwa mfano watakuwa wanajenga kama skyscraper, zile nyumba za kwenda juu, sijui zitakuwa kwa ghorofa ngapi. Hata design ya zile unit venye zitakuwa zinajengwa sijaifuatilia, lakini kila mtu nafaa ajaribu kufikiria hivi, ile kaunti ambayo unatoka wewe inafaa ujue kuna town. Wewe mtu mwenye ambaye umeajiriwa, mimi najua saa hii kila mtu ako na nyumba. Hata mwenyewe nakaa hapa Nairobi na mimi bado ni kijana. Mimi nakaa kwa nyumba ya landlord, lakini mwenyewe niko na nyumba yangu nimejenga nyumbani. Na nikishajenga nyumba ya nyumbani hivyo, akili yangu inaniambiaje? Nairobi huwa tunakuja tunakaa kwa muda. Hii Nairobi hatuwezi zekea kwa nyumba. Ati tuzeekee Nairobi. Nairobi unakaa muda kama time yako, najua Nairobi nitakaa kama kwa miaka 20. Nikifanya kazi zangu, nikimaliza, nikichoka, pengine nishajipanga. Kwa sababu sisi watu wa Nairobi wale sasa tushaomba Kiswahili tumeazima Kiswahili cha Mombasa, tunasema hatupangwingwi. Na hatupangwingwi inamaanisha nini? Mtu yote wa Nairobi mwenye anatembea hata kama anafanya nini, si mtu atapangwa. Nairobi huwezi pangwa na kiongozi akuingize mahali penye wewe unaona unaenda kuchomeka, alafu wewe useme sawa. Sisi Nairobi, watu Nairobi si watu wa Shakahola, hatuwezi kubali kufa ati kwa sababu ya tutakubali kufinyiliwa mahali penye haifai. Kila mtu nafaa unakuwa na freedom yako, ukae mahali penye unataka, mahali penye unataka. Kama rais ako na ukweli wa mambo kuwa anataka kila mtu aishi kwa nyumba yake, basi ile mimi naweza kumchallenge hivi, hiyo percentage ile ambaye anakata aseme hivi, basi we kama unatoka town kama ya Mombasa, hizo nyumba zitajengwa kule Mombasa. We utakuwa Mombasa usharetire, wewe nyumba yako iko town. Kama unakaa Mshomoroni, kama unakaa Kilifi, kama unakaa wapi, wewe sasa hakuna haja, kwa sababu tayari vitu zako ziko pale tu karibu. Unatoka pale mtaani yako tu unachukua fare yako kama mtu wa nduthi, unamwambia wewe nipeleke kwa nyumba yangu pale Mombasa. Kama ni Mombasa, kama sehemu mijini, maanake wewe sasa unakaa kama landlord hiyo wakati ikifika. Lakini sasa wewe hutaniambia hiyo wakati miaka zitakuwa zishasonga, wewe umechoka. Umechoka na wewe unasema utatoka Mombasa ukuje Nairobi. Ama unakuta mtu yeye sahi mtu ako 40s ama 50s. Mtu hajawahi kuja Nairobi. Na unajua Nairobi ni mji wa wajanja. Nairobi my friend, kama wewe ni mtu ambaye hujawahi kuja Nairobi hizo miaka zilizopita, ukuje sahi na upate jamaa pale na amepiga suti vizuri, na wewe nao unamuona unafikiri huyu ni pastor, Unamkaribia, unamwendea bwana, unamwambia, "Ai, halo ndugu, nilikuwa naomba, nimepotea." Na yeye kwa akili yake kumbe wewe sio unamwambia hivyo, na yeye kumbe ashajua. Anakupeleleza, anakufanyia uchunguzi, wewe umetoka wapi? Ni Waingo. Basi. And the majority of the people hukoniwa tu kwa ile njia ambayo ni rahisi sana. Ni kusema nini kuhusu na mambo ya ile hivi? Unajua pale mtanisikiza, mtachangamka, lakini ile kitu itawaingia katika akili zenu itakuwa ni hivi. The point is, wewe utakuwa interested useme unatoka Garissa unakuja Nairobi kukaa, ama wewe pengine inafaa ukae katika nyumba ishajengwa kule Garissa. Rais ile kitu yeye alikuwa inafaa aniconvince mimi nikubaliane naye 100%. Angesema hiyo pesa ikishakatwa, hizo nyumba zitajengwa katika town zao zile ambazo wanaishi katika kaunti zao, lakini sio Nairobi, kwa sababu hii Nairobi ya saa hii tukiangalia venye iko congested hivi, hali ishakuwa ile ambayo si venye mtu atasema pengine watu Kenya mzima wala ambao wameajiri na hizo percentage zao watakuwa wanakuja huko kuishi Nairobi. Nairobi sisi hatutaki watu wengi, hata sisi wenyewe saa hii tayari tushachoka na hii Nairobi, inafaa tuanze kusonga songa nje. Ule mtu mwenye ako na pesa Nairobi saa hii, ya huwezi nunua hata huwezi ukabuy plot Nairobi. Saa hii watu natoka wanasonga sehemu za Ukambani. Ukambani zimeanza kuwa city. Ma investor hii Nairobi sasa wale ambao watu wamekuja, so long as you are doing something, you are an investor. Na ukitoka hapa sasa wewe hau still invest Nairobi. Unataka mahali penye kuna space, mahali penye utakuwa na compound yako, mahali penye unataka uishi na freedom. Hakuna kusumbuana ati mara oh, kuku imeingia kwa shamba ya jirani. Oh, mara kuku imeharibu vitu za mwenzako. Unakuwa na boma yako vizuri umejenga na hakuna congestion ati kusukumana. Ati mara wewe sijui maji, wewe unachota maji hapana. Wewe unaishi katika nyumba yako vizuri. Kwa sababu mimi siwezi kubali kwa saa hii ati rais aseme mama yangu atakuwa kama ameajiriwa yeye hiyo percent atakuwa akiretire sasa, yeye akuje huku Nairobi tena tuanze kusumbuana huku Nairobi. Yeye nafaa akae huko. Mimi kama hiyo wakati bado nilikuwa nakula pesa zangu, mimi naweza kumwambia mama, wewe vitu zangu si shamba iko pale. Wewe ni wewe na kusupport ukiwa huko. Lakini Nairobi utuachie sisi. Na unless kama mko mnakubaliana ati mseme yes we are very comfortable. Hii percentage ile wabunge ambao wanaingia kwa parliament kwenda kupiga hii nini? Kupitisha hii percentage. Ile hivi hii wabunge na waomba tafadhali. Hii kitu mkatae. Kwa sababu kwa Mkenya yote yule ambaye anaamini. Nimesema Nairobi, watu wa Nairobi. Na hii Nairobi ndio conmanship mwingi hufanyika, especially wakati wa siasa, watu wa viongozi wakitafuta kura. Na wakishaingia tu hivi wanachange sasa, wanatuondokea. Na wakishatuondokea sisi nasi tunakaa tunasema namna gani? Basi si mshaingia. Sasa mtufanyie kazi ambayo sisi tuliwaambia mtufanyie. Na kama hamtufanyii, kwa sababu saa hii mahali penye muda umefikia and time is running very fast. President, saa hii mimi nakwambia usiangalie ati sijui uliambiwa 20 years, 10 years, 20 years. Muda unakimbia na people are tired. Watu wa Nairobi wamechoka sana. Ni vile hawezi ongea. Si lazima waongee, but action speaks louder than words. Ile mimi tashindia tu kusema ni hivi, mambo ya nyumba tafadhali utuconvince, na ungekuwa ushaiongelea kitu mapema, hata mimi nilikuwa very comfortable kusema kwamba hata pia nitakuwa na contribute pesa, kwa sababu mimi mahali pote penye utaniambia nyumba itajengwa, hapo ndio furaha yangu iko. Lakini hii Nairobi nakwambia mambo ya manyumba rais, hapa hiyo kitu mimi siwezi kubaliana nayo kulingana na ile msimamo ambao umesema kuwa itabaki venye yuko. Na wabunge wala ambao mnanisikiza, kwa sababu mimi najua hii kitu mtaifuatilia vizuri. My challenge is nyinyi pia munge challenge parliament, muulize maswali kidete kuwa hizi nyumba zote zitakuwa katika eneo moja la Nairobi, eneo moja kwa kweli, kwani nyinyi hamfikiria kwa akili zenu? Kama ni kiongozi mwenye amekali ako sure aje atakaa pale for 10 years ama 20 years ama for now, ukute yeye ni hivyo atasema nyumba zinajengwa, lakini sasa inafika wakati miaka 3 watu wanasema hapana, we are tired. Kwa sababu hizo pesa utatoa zaidi ya miaka 100 na hakuna mtu mwenye ataishi miaka 100. Mtu yule ambaye ameishi sana sana kwa uongozi yule ambaye anafaitia baba mwenyewe. Na baba saizi hautaniambia kwamba yeye anataka atumwambie mambo ya nyumba. Yeye umtax pesa. Yeye ako na manyumba ngapi Kenya? Ako na nyumba ngapi Nairobi? Ako na nyumba ngapi kule Nyanza?
Sasa ile mali wa Kenya, tafadhali, hii mambo ya kuwa ati tutakuwa tu sympathy na ndio nikarudia ati tufinyiliwe tu tukae tu kama watu wa Shakahola. Shakahola, unajua watu ni kama walikuwa sha give up, so they don't care. Hata kama utapelekwa kichinjio, wewe uende tu kama umenyamaza, wanakujia na hata huwezi ongea. Hiyo mambo ya Nairobi, mimi nasema hivi, watu wa Nairobi tukae macho, hakuna kudanganywa na hakuna kututax. Sisi mambo ya manyumba, hiyo mambo hiyo kitu inafaa itupiliwe mbali. I don't care. Mambo ya Nairobi sisi hata saa hizi nyumba hata saa mimi mwenyewe hata nyumba nataka kuacha nyumba mahali mimi nakaa, mimi nataka kuhama kwenda town nyingine. Kwa sababu hata kufanya biashara Nairobi sasa imekuwa ghali kushinda. Better kwenda mahali mashambani kule, niko shamba yangu nafanya biashara zangu. Kwa sababu if I compare ule mtu mwenye anakaa mashambani na mjini, na ndio nawaona especially wale vijana ambao hamuko sure. Kijana mwenye unakaa mashambani ukuje Nairobi kwa saa hii, badala ya kusonga mbele utakuwa narudi nyuma, kwa sababu Nairobi hautawezana nayo. Nairobi inafaa watu smart. Nairobi inafaa watu kujituma. Nairobi inafaa watu wa kurisk. If you are not a risk taker and you come here in Nairobi, I'm telling you, utakoniwa na utauliwa na utafanyia chochote. Na hakuna ile kitu ambayo utasema kuwa Nairobi ni nzuri. Nairobi ni mji wa wajanja. Awe ni kiongozi anaweza kutapeli, awe nani. So be very careful. So our savior ni wale MP ambayo mimi nataka ile siku ya Tuesday MP nafaa tu kama ni kwenda kuvote. Yule anasema yes, tunaujua ni fulani amesema. Kama ni MP wangu wa hapa Mark Mwenje, mimi nitakuwa kwanza na kumulika sana. Na pale waambia wenzako, sisi sio kitu hatutaki kusikia mambo ya manyumba. Sasa hivi we are tired, inafaa kuangalia economy ya nchi, mambo ya rent, mambo ya chakula, mambo hali ya gharama ya maisha irudishwe chini. Kulingana venye mimi nishaeleza hayo kwa uchache. Mimi ni kijana mwenye niko na mambo mengi sana yale ambayo in future nataka kuwa na waangazia, at least nitakuwa naongelea kulingana venye Nairobi watu nafaa mkae. Na mimi ile kitu mimi wanasema, mimi huwa sipendi kuongea kitu alafu mtu anafikiri pengine oh sijui nini. Ni ukweli wa mambo, mimi naweza kuwa nawakilisha Nairobi. Percentage ya watu wa Nairobi wala ambao hawajui ni kitu gani ambayo inaendelea. Mimi nimesema Nairobi mambo ya watu kudanganywa na mtu yote yule ambaye mpita njia ati kwa sababu amevaa suti, ati ako ofisi na huko unajua unadanganywa. Hiyo mchezo muache. Na iwapo mtakubaliana, ndio that's why sahi you are suffering and you are crying like babies. Kuna mahali tunasonga na mambo yatakuja la ambayo nyinyi wenyewe mtakuwa mnaona kumbe ni ukweli. Na ndio ukweli wa mambo ni Tuesday itakuja kujulikana. Ule yote ambaye nisikiza, uwe ni mbunge, uwe nani, uwe inafaa ujue mimi peke mimi niko na kumulika sana by Tuesday. Na the moment mtajaribu tu kutuambia ati mambo ya manyumba sasa sisi tumesukuma na rais. Wacha rais akae, yeye ana shida. Shida ni sisi. Sisi hakuna yote ile kitu ambayo tutasema ati tunasimba the rais. Rais yako na manyumba zake, hata mahoteli, ma big mansions, whatever you like. Sasa yeye unless atuambie basi sasa sisi twende tuishi katika hizo manyumba. Hizo mashini zake tuishi huko sasa. Wale watu wenye kwa sababu tayari si. Hata pale hata mimi naweza omba sana kama hapa Western Hotel hapa hiyo nini hapo, hata mimi nikiparu moja niishingi hapo nikifanya shughuli zangu. Hizo nyumba ziko pale hivi. Si ati sasa nyumba zingine zinajengwa and we are tired. Ile pesa ya saa hii, unga saa hii inaenda kufika 300, sukari inafika 500. Sasa ile mshahara ambayo mtu anafanyia kwa siku sasa, unakuta hiyo mshahara haiwezi kusaidia kwa chochote. Juu hata kubuy sukari saa hii inabidi sana tunaanza kunywa sukari nduvia. Na unajua inasemekana Mluhya ni mtu wa nini? Ni mtu wa chai. Lakini kwa saa hii mimi nikwambia serikali, haki ya Mungu, Mluhya sasa ameumia. Kwa sababu mimi nilikuwa nakunywa chai mara ngapi? Mara tatu kwa siku. Sasa hata kunywa chai peke yake imekuwa ni shida. Imekuwa ni shida. So Wakenya tafadhali, mimi yangu nishawaambia, na mimi najua wale ambao umeona ile nimesema yote, hiyo ni ukweli mtupu, na hakuna ile kitu ambayo kwangu nitasema ati naweza kuwadanganya niseme nini. Ile kitu ilikuwa ya mwisho ni ile ilikuwa najaribu kufuatilia ni venye rais hakutuconvince hivyo sana, lakini mimi nilikuwa nasema kama rais alikuwa very very sure 100% kuwa anasaidia Wakenya wala ambao hawana manyumba hivi sijui nini ama watezi hizo manyumba, angesema hizo nyumba ziwe katika kila counties. Hapo kwangu ningekuwa niko satisfied, kwa sababu sasa alifika mahali penye alifikia na akakwamia hapo. Mimi nami sasa I'll just challenge him in the parliament. Asanteni sana, tupatane siku ingine. Mchana mwema. Thank you very.